Hello my lovely people, hello everyone. Hope kila mtu ako poa as I am. So far so good, I'm also good, I'm also fine. Nashukuru Mungu kwa hiyo. And if you are a returning subscriber, feel much welcome. If you have not subscribed to my YouTube channel, please take a second, take a minute and subscribe to my YouTube channel. Then chukua popcorns ukae chini tuongee kuhusu this story so that you will know the reason as to why we are being told in everything you do, in every person you associate with, take a minute and fear human being. Take a minute and fear your friends. Take a minute and fear the so-called pastors. I want to give you a story of my friend. And this friend of mine alikuanga mtoto wa shule. Leo nimejifunga kiremba, msijali. Alikuanga mtoto wa shule na akikuwa mtoto wa shule kwao ni wale watu wenye hawana pesa, and I think mnajua the generation of these days wanataka pesa sana. Na the reason as to why I'm talking this ni kama uko na ile rule ya kusema ati nataka mwanaume ako na pesa, please change that rule, sababu hiyo rule itakuelekeza pabaya. So this friend of mine, it happened akakuwa alikuwa anataka kiwango fulani ya pesa lakini hakuwa nayo. Akasema sasa ata drop from school. Kudrop from school, alikuwa na friends zake ambao walikuwa na pesa. Nao marafiki zake walikuwa wanafanya nini ndio wapate pesa? Walikuwa kahaba. So akasema ajiunge na hawa wasichana ndio apate pesa. Akakuja akapatana na some friends, wakamwambia kitu ya kwanza wataenda club. Wakaenda club, msichana na ile uoga yake, ye akikunywa kwa nini kwa raha zake huko, hawa wengine walikuwa na wanaume huko nyuma nyuma. So in that company it happened, kukakuwa kuna mwanaume mmoja alikuwa amezingirwa na wasichana. So yule msichana akaambia beshte yake, akamuuliza na kwani nini kinaendelea pale? Akamwambia they are talking to kwa mkubwa wao, alimwambia ni mkubwa wao. So msichana akaenda akajiunga, akamwambia si hata mimi niende nijiunge na hiyo group, kama ni meeting at least naweza sikiza 1 2 3. Friend yake akamwambia eh. So wakati walienda, kumbe yule mtu si mtu ati ni tajiri tu hivyo, ni mtu wako kwa devil worshipper. So that you will fear saying that I need a man, I need a stable man, I need a man with this, this and this. My friend, work hard, utafute mali yako. Wasichana, work hard, sababu wasichana wanadragiwa na wanafutwa na hizi pesa, lakini hawajui hizi pesa zinatoka wapi. So yule msichana after alijiunga na yule mwanaume, out of the group, I think ile group ilikuwa imeshajiunga, lakini msichana anafikiria ni marafiki tu. So yule mwanaume alienda akapointi huyu friend yangu after ameingia kwa meeting, akasema amempenda. What a feeling. How would you feel wakati umekutana na mtu, mtu ni sonko, mtu ako na madoo na amekwambia amekupenda? I think you feel happy. You feel to appreciate yourself. Without knowing, the happiness will lead you to tears. So huyu msichana after aliambiwa anapendwa, wakamaliza kukunywa, yule mwanaume akaamka na msichana, akaanza kujifijari na msichana. Kwa ile harakati ya kujifijari, akamwambia wanataka waende wakae kwa gari waongee. So hawa marafiki zake walisisitiza, wakamwambia yes you can go, haina shida, akuangi ni mtu mbaya, bra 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 bra, those stories. So msichana na ile kujisifu kwake, ako na mtu mwenye ako na pesa, amepata tajiri, akaenda akajiunga na akakaa kwa gari. Akaambiwa we kaa kwa gari na usiogope, I'm a good person. Msichana akamwambia ni sawa. Wakiwa pale, jamaa akaanza kunarrate the story to the lady. Akinarrate the story to the lady, kitu ya kwanza alichukua it like ni kioo, lakini ile kioo ilikuwa ina capture picha. Msichana akamuuliza, na mbona kioo yako inapiga picha? Akamwambia we usijali, ukipata pesa unanunuanga vitu expensive, lakini vitu zinafanya kazi venye wewe hauwezi tarajia. So kama mimi hii kioo yangu huwa inawaka kama kamera, inaweza waka kama simu. So in that process alisha capture mind ya huyu msichana. Akaanza kumwelezea venye amekuwa tajiri nini nini, na akaambia msichana, chochote chenye unataka mimi nitakupea, Pesa yoyote yenye unataka mimi nitakupea, na mali yoyote ambayo yenye unataka mimi nitakupea. Kumbuka ya kwanza alitumia kioo kumpiga picha, so msichana alishakuwa captured na ile kioo, so maidi yake yote imeingizwa kwa ile kioo. So kile kitu chenye huyu mwanaume pasta anaongea, msichana anakubali. So it happened, akakuja akamuuliza, ulipata utajiri aje? Ndio hata tukienda kupimwa na kufanya fanya we are testing HIV and what what, tukue very much careful. So msichana kuuliza hivyo, mwanaume alitoa sindano na kakitu kanakaa ni kama kakupima, this testing kit ni kama ya kupima HIV. I think tunaeleana. After alitoa alimwambia, this kit I used na kuanga na kit kama hizi, na hata bibi yangu wakati tumekaa sana bila kuonana, tukiingia na yeye kwa gari, I have to do such kind of thing. Akamuuliza, sasa what are you doing? Akamwambia ni sababu nataka kukupima kama you are clean, ndio wakati nitaenda kulala na wewe nitakuwa najua sina tatizo lolote. Msichana akasema it's okay, sababu alikuwa anajiamini yeye si mgonjwa. Akamtoa ile damu na akamwagilia kwa ile karatasi na akaiweka hapo. Kuiweka hapo, after sasa ametoa msichana, aliambia msichana, nilitajirika kupitia damu ya bibi yangu. Nilimtoa hivyo damu nikaiekelea hapa, lakini hivyo ndivyo niliuza bibi yangu, lakini si kumuua. Ako pale, lakini nilitumia damu yake kutajirika. Na sasa wewe venye nimetoa damu yako, pia hata wewe utatajirika na utatajirika through me. Tunaelewana watu wangu? So that we will be very much careful ukiingia kwa gari, sababu wasichana venye mnapenda magari, hamjui magari zinatoka wapi. We ni bora tu umekutana na mtu mwenye ako na gari, umekutana na jamaa ako na pesa, we unandadia pale, unakuwa uko sawa, you are okay, sababu uko kwa gari. Wasichana, work hard. Saizi magari zimekuwa cheap. Hata ni afadhali ununue second hand kama shida tu ni gari, ukuwe unajibeba wewe mwenyewe. So huyo msichana akaingia kwa gari, akatolewa ile damu na akapewa story. After ile damu kutolewa, mwanaume alichukua ile kioo tena. Kuchukua ile kioo tena, alichukua ile kioo akaekelea ile kit. Na msichana akaona hiyo line ikienda ni kama ya kupima, kumbe damu inatumwa baharini kwenye huwa wanatuma hizo damu. Lakini ukumbuke kitu ya kwanza msichana aliambiwa, we are testing HIV AIDS na hii kit, na kit ilikuwa inakaa ya HIV AIDS. So msichana aliingizwa kwa mapepo through testing of HIV AIDS. Na hivyo ndivyo msichana aliingia kwa mapepo, akaingizwa na akaanza kutajirika, na akakuwa sasa ameoleka na huyu pasta, na alioleka na njia ya hiyo damu. Wazazi wake hawakuhusika, hakuna mtu alihusika pale, ni yeye tu na pasta na damu. I think tunaelewana guys. So why am I giving this story? The story is so long. I think I have to do that story for some part. So wakati huyu msichana alitumika hivyo, what am I trying to say? Ni kila wakati tunafanya kitu. I think when you follow my videos, I'm insisting so much on prayers. Nasisitiza sana watu wakuwe watu wa kuomba. Not unless you are ready for anything for you to happen. Not unless uko ready kujiingiza kwa hizo mambo ndio utajirike. Lakini kama unajijali, unajali familia yako, be prayerful always. Kila time kuwa mtu wa kuomba. Sababu huyu msichana kama angekuwa mtu wa kuomba, damu yake haingekubalika, lakini direct ilikubalika. Sababu in these people who are worshiping the idols and worshiping those evil things, hiyo damu ikitolewa kwenye inatumwa, wale watu wanapeananga ripoti, wanasema damu yako ni chungu.
Wakisema damu yako ni chungu, ni kuonyesha damu yako haiwezi kubalika kule. Damu yako imekataliwa kule. Damu yako itakataliwa kwa nini? Sababu kitu ya kwanza we umejuana na Yesu Kristo. Sababu kitu ya kwanza wewe umeokoka. Sababu kitu ya kwanza wewe unamuita Mungu kila siku. Tuliambiwa tukaambiwa kwa waganga, kwa hizi evil things, they have everything, even the anointing oil. They have everything. But the only thing that they lack, it is the blood of Jesus Christ. So throughout when you are praying and you call upon the blood of Jesus, hata upelekwe wapi, damu yako itakataliwa. So huyu msichana aliingia hivyo kwa mapepo, akaendelea hivyo, akaendelea hivyo guys, and let me tell you, wait for part 2, sababu the story is so long. Hii story ni mrefu na ni friend yangu. Guys, marafiki, hata ni afadhali ukuwe na that one friend, sababu kama angeniambia kunaenda hivi na hivi na hivi, ningemkanya ama ningemwambia we omba, don't go into that car. By the way, for me I advise ladies, acheni kwenda mkiingia kwa magari anyhowly. Acheni kuona tu gari ati imesimamishwa mahali ni gari ya expensive, hata even those cheap. So far si hujui huyo mtu vizuri. Na siku hizi hata mwenye unajua, unaweza kuwa unamjua lakini humjui the inner him or the inner her ni nani. So we umepatana tu na gari, umeona gari mzuri, umeona mtu mwenye ako na pesa, lakini sababu unahitaji utajiri na ni utajiri haujafanyia kazi, unaenda unaingia pale. Na hivyo hivyo ndio unauza kizazi chako. Hivyo hivyo ndivyo unaingia kwa Illuminati. Hivyo hivyo ndivyo utajikuta umeingia kwa uchawi bila kujua, ukikimbilia pesa. Hivyo hivyo ndivyo utajikuta maisha yako imekuwa sacrificed ukikimbilia pesa. So guys, let us be very much careful to rushing to those riches, to rushing to big houses, to rushing to those expensive cars, to rushing to the wealthy of the other people, and yet ni kitu yenye hujasweatia. Hivyo ndivyo dunia itakuja kukunjwa bila kujua. Inaisha tu. Usifikirie ati kuna time yenye itafika ati usikie ati sasa ni end of times, ati dunia sasa imeisha, imekujwa. No. Ni hiyo time wewe umejiunga na hizo vitu. Hivyo sasa ndivyo utaenda ukikuta yako inajikuja tu, inajikuja tu. We ukingojea ati ile siku ati utangojea ati dunia ati watu wote wameisha, hawataisha sababu every day watu wanazaliwa. Kila siku ukienda hospitali saa hii kumejaa hivi wanawake wakiwa na mimba waiting to kuzaa. So hakuna time yenye itawahi fika ati dunia iishe. Inaisha wakati wewe umefika, wakati wewe umekufa, ndio dunia yako inaisha. Wakati wewe umejiingiza kwa hizo vitu, wewe umetoka to the ways of God, umejoin another way yenye utakunjwa nayo. It either you die, you lose your life, ama ukuwe ulikufa, tutakuwa tunakuona lakini sio wewe. Tutakuwa tunakuona lakini sio wewe. Huyu msichana sahii anateseka sababu alikimbilia utajiri. Alitoka shule yenye angesoma at least akuwe wise ndiye aweze kuanza 1 2 3 ama even aajiriwe apate pesa yake, lakini yeye alikimbilia pesa ya haraka ambayo sasa inamuelekeza pabaya. If you are the one, tell me to the comment section. If you are the one, you have a friend like that na ameanza kukulilia when it is too late, how would you advise that lady? What will you do? Ama utafanya nini? Tell me to the comment section. Na nyinyi mapasta wenye mnadanganyilia watu ati mko na pesa, dunia iwakunje. May the third some hata sijui niseme nini guys. Mtu unaona ati I would like to have a safety person. I would like to have a safety person. Mwingine unaona pastor ati unamkimbilia juu ameokoka ako kwa madhabahu. Nani alikuambia? Nani kasema ati pastor ameokoka? Even it better kuolewa na yule mtu mwenye sio pastor kuliko yule mtu mwenye ako kwa madhabahu, amesimama kwa madhabahu.
Lakini full of demons. Guys, wherever you are, ita Mungu kila siku. Anza kupigana vita before ikufikie na maombi. So guys, wait for part 2. Thank you so much for listening to me. But in everything you do, fear human being. In everything you do, fear friends. Fear the so-called pastors. Sababu haujui. So guys, let us wait for part 2. I love you so much. Continue subscribing to my YouTube channel. Nawapenda sana guys. Thank you.